Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tuzidi kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kutuwafikia mara nyingine tena katika darasa letu la fiqhi, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotukusanya katika kikao cha ilmu atuelimishe yanayotunufaisha na tunufaishe na kile ambacho atakachotuelimisha. Darasa letu leo litakuwa linanoa nanga moja kwa moja katika alfaslu thani, ambayo ni sehemu muhimu sana, na mwenye kitabu ametueleza faslun alamatul bulugh, na penginepo kabla ya alamatul bulugh ameeleza bikulli ikhtisar maana ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kalimatu tauhid. Na kalimatu tauhid tumekusha kueleza kwa mapana tulipokuwa katika mukaddima wa kitabu hichi, lakini tutasoma ili kuweza kufaidika kichache ambacho kitakachopatikana katika faslun wa maana la ilaha illa Allah, kigawanyo katika maana ya la ilaha illa Allah. Maana yake la maabuda bihaqin, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki, fil wujudi, katika huu ulimwengu, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo neno lako unaposema la ilaha illa Allah, maana yake hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allahu Jalla Jalalu. Na kwa sababu tumesherehesha kwa mapana maana ya la ilaha illa Allah na tukaangalia uzito wa kilma cha la ilaha illa Allah na penginepo na vilma mbalimbali, kwa mfano alhamdulillah, tutatosheka na haya ambayo yameelezwa hapa leo, na tutaingia moja kwa moja katika mlango faslun alamatul bulughi khamsatun, alama za kubalighi ni tatu. Na maana ya alama katika lugha ya Kiarabu kama wanavyoeleza ulama ni ad-dalala, ni jambo lolote ambalo ni dalili, alama. Shukran sana. Hii ndio maana ya alama. Kwa hivyo tunapotizama katika pitapita yetu au katika kusoma kwetu, tunapambana na isharat, indications, alama zinazoashiria mambo fulani. Kwa hivyo wenye lugha ya Kiarabu wanasema al-alama bimaana ad-dalala, ad-dalu ala shay kafa'ilihi. Unaweza wewe usifanye jambo, lakini umeonyesha alama na ishara ya jambo likafanywa, basi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakulipa kwa sababu umeonyesha alama au dalili ya kuhimiza kufanywa jambo fulani. Na katika taarifa ya wasomi wa fiqhi, hususan al-usuliyun, wanazuoni wa usulul fiqhi, wanasema ma yalzamu min wujudihi alwujud wala yalzamu min adamihi aladam. Hizi ni lugha za mustalah za fiqhi ambazo mengine tunayaeleza kwa sababu ya talabatul ilmi, wale ambao Watakaopenda kupekua na kuingia kwa mapana zaidi katika mifano hii, wanasema alama maana yake ni kuwa ikionekanwa huwa yaonyesha jambo fulani lipo. Mfano sisi tunasema dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hivyo tunapoona kumetanda mawingu, tunaweza tukasema mvua karibu itakuja, kwa sababu ishara imeonyesha kuna mvua. Kwa hivyo wanaeleza kuwa ma yalzamu min wujudihi alwujud, ikionekana ile alama yaonyesha uwepo wa jambo fulani ambalo wewe unalitegemea. Mvua dalili yake ni mawingu. Au katika usemi wa Kiswahili wanasema palipo na moshi pana moto. Ukiona mahali pana moshi ni alama na dalili kuwa kuna moto pale. Lakini kama wanavyosema, wala yalzamu min adamihi aladam, sio maana kuwa ile alama ikikosekana kuwa lile jambo halipo. Kwaweza kukashuka mvua na hakuna alama yoyote ya utandazi wa mawingu, na waweza ukapata moto, hususan katika ulimwengu tunaoishi leo. Tuna meko ambazo zatumia umeme na penginepo ufundi wa sasa unaojengwa katika majumba na penginepo hata magari yetu hivi sasa tunaambiwa zile moshi ni pollution, zinaharibu hewa. Na hewa hii kama wanavyozungumza baadhi wanaoangalia mazingira, wanasema kuna mamilioni ya watu wanaofariki tu kwa sababu ya msongamano wa moshi tu wa gari katika town. Kwa hivyo yaonyesha kuna haja sisi tulete magari mengine ambayo kwamba hayatoweza kutoa moshi. Kwa hivyo si kila alama ya moto kuna moshi au moshi ni alama ya moto. Mara nyingine unaweza ukapata moto bila kuona alama yoyote ya moshi. Katika mazungumzo anayoyazungumza haya anasema alamatul bulugh, na nitatafsiri moja baada ya nyingine. Maana ya albulugh ambayo tutafsiri sisi ni kuvunja ungo Kiswahili, yani al-infisal ni mtu kubadilika umbile lake kutoka katika umbile la utoto kuingia katika umbile na marhala nyingine. Na ndio utakuja kuona lugha hii ya al-bulugh. Bulugh ni tamko la Kiarabu linalo maana ya balagha, ay wasala, amefika. Balagha sabiyu kilugha ni kuwa kijana amefika. Sabii katika mustalah wa fiqhi ni mtoto ambaye hajafikisha dalili za puberty, dalili za kubalighi, ndio anaitwa sabii ama sabiya. Na huyu mtoto anaanza kuanzia umri wake wa tufula, kuanzia kuzaliwa kwake akaenda mpaka kuonekane baadhi za hizi alama. Aweza akafika mwaka wa 9 kama tulivyoeleza, kusionekane alama ya puberty, kwa hivyo bado anaingia katika marhala ya tufula. Akafika miaka 10, hakuna alama pengine ya puberty, ya masala ya kuwa amebadilika katika ulimwengu wake wa utoto, ameingia katika ulimwengu mwingine. Ikiwa those signs are not there, tunamsubiri katika umri wa miaka 15. Akifika miaka 15, sawa, tumeona zile alama ama hatukuona, kwa hivyo tunasema balagha asabiyu, yani yule kijana amefika, bimaana sinnul bulugh, amefika umri wa kubalighi, au lugha nyingine sinnul ihtilam. Na haya ni matamshi nitayatafsiri leo ili tukipambana nazo katika fiqhi tujue nini maana yake. Kwa hivyo bulugh katika lugha ya Kiarabu ni balagha. Balagha yablughu bulughan wa balaghan, ndio maana ya lugha ya Kiarabu. Ama katika istilah ya fiqhi, maana wanaoeleza wanazuoni wa fiqhi wanasema huwa intihau haddi sighar, ni kumaliza mpaka wa utoto. Yani sasa yeye anatoka katika atufula as-sighar, katika marhala ya utoto Anaingia katika marhala ya at-taklif. Hapa nataka munisikize vizuri sana. Marhala ya taklif, sisi tulieleza mtu awe ni mukallafu bisharia, alokalifishwa na sheria, lazima kupatikane mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni albulugh, umri wake. Tutaeleza hizi balighi. Ima ni miaka 9 ameona alama miongoni mwa alama za kubalighi, ima ameota ndoto, hiyo ndoto tutaieleza kama ni mwanamume au ni mwanamke, au pengine mtoto wa kike ameona ada yake, ameona damu imeanza kumtoka at the age of 9 years and above. Kwa hivyo huyu anaitwa wasala sinna albulugh, amefika katika umri wa kubalighi, puberty. Lakini sio maana ya kubeba mimba ni alama ya puberty, ili lieleweke vizuri, kwa kuwa sisi hatuzungumzi utu uzima unaoelezwa na wengi. Sisi tunaeleza sinu taklif, umri wa mtu ambaye anaingia katika umri wa kukalifishwa na sheria, yani na maana mema yake yanaandikwa na maovu yake yanaandikwa. Hii ndio maana ya at-taklif. Kwa hivyo kubeba mimba, mtoto pengine ana miaka 9 au miaka 10 au 12, mtoto wa kike akaonekana amebeba mimba na hakuna alama, zile alama tutakazozieleza sisi hapa, ima ameona ada yake ya mwezi au ihtilam, ni wet dreams, hata kama amepita ile miaka kabla hajafika 15 bila kuona zile alama, upataji wa mimba kwake sio maana ni mukallafu bisharia. Haya maneno nisikizeni kwa makini sana. Kwa hivyo sisi tunaangalia sinu taklif, hatuangalii umri wa mtu anayefaa kuoa ama kuolewa, yani masala mengine kwa siku zake, lakini sisi tunaangalia katika sheria umri wa mtu ambaye ni mukallafu bisharia. Tulieleza almukallaf ni awe amefika katika sinul bulugh, awe na alaqil, ni mtu mwenye akili timamu, salamatul hawas, viungo vyake ama sense zake ziko sawa, na iwe ile da'wa yake imemfikia vizuri, yani da'wa ya Uislamu umemfikia da'wa sahiha, da'wa ambayo kwamba ni ghairu mushawaha. Na kwa sababu leo utakuja kuona Uislamu unapakwa matope sana, na kuna watu wengi wanaeleza kuhusu Uislamu kwa madoa mengi sana. Sasa wengine ukija kuwauliza nini Uislamu, watakwambia Uislamu ni dini ya majini, ala sabili almithal, katika maneno yaliyokithiri kwa amati nas. Kwa hivyo lazima yule mtu ili awe mukallaf, aweza kuwa mebalighi, naam, anaweza kuwa ni aqil, akili yake iko timamu, ana salamatul hawas, sense zake ziko sawa, lakini da'wa haijamfikia inavyopaswa, ni ghairu mukallaf, hajakalifishwa na sheria. Na hili pia tutakuja kuieleza nini maana ya mukallaf katika baadhi ya haya mazungumzo. Kwa hivyo wanaeleza istilahan kufika katika puberty, umri wa kubalighi, wanasema ni intihau haddi sighari, ni kumaliza mpaka wa umri wa utoto kwa mwanadamu, liyakuna ahlan litakalif, ili awe ana ahliya, ni mtu ambaye kwamba sasa ana uwezo wa kuweza kupokea ile khitab asharia. Na khitab sharia pia tutakuja kuieleza sheria ni nini, ni nani anaitia sheria, amri na nahi, wajib na haram zatoka wapi na zamuhusu nani. Ni maneno muhimu ili kuweza kupambanua na kujua huyu mtoto hivi sasa ni muahal ama ana ahliya ya kuweza kupokea khitab asharia. Sasa huyu kijana sasa anaweza kupokea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuziimplement. Tamam. Kwa hivyo haya ndio wanayozungumza Liyakuna ahlan litakalifi shar'iyya, au maana nyingine ya bulugh wanasema ni quwa, ni nguvu ambao yahduthu fi sabiyi yakhruju biha fi halatin tufuliya ila ghairiha. Nasema ni nguvu fulani ambao yaingia katika mwili wa mwanadamu katika marhala ya utoto, ile nguvu ikamtoa, ikamtransfer kutoka katika marhala ya tufula, marhala ya utoto, early childhood, ikampeleka katika marhala ambayo kwamba ni almukallafu bisharia. Yani huyu kijana hivi sasa anapaswa kukiadhiniwa, lazima aswali. Tumeeleza zile sheria ni ngapi? Kwa hivyo baligh, kwa hivyo mtoto mfano amepata cha kwanza aqil, akili yake timamu, na hii aqil anaweza kuipata at the age of 7 years. Tulisema ni sinu tamyiz, na mara nyingi wanazuoni wa fiqh wanasema sinu tamyiz ni kijana ambaye kwamba anaweza kula mwenyewe, anakunywa mwenyewe, na akienda haja anaweza kujisafisha mwenyewe. Ingawa hii tafsiri pia baadhi ya wanazuoni wanasema ni karibu na miaka 7, wengine wanasema la, ni umri wa miaka 7. Pia tutataja baadhi ya wanazuoni wanavyoeleza hili swala. Hii ni sinu tamyiz. Kwa hivyo ana akili timamu, anajua hili ni mbaya na hili ni ovu. Kwa hivyo huyu ndiye anaambiwa muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in. Kwa hivyo huyu kijana anaanza kuamrishwa sasa kuswali, anafundishwa namna ya kuswali, hata kama ni mukassar mukassar, hata kama ni broken, kwa sababu ni marhala sasa anatakana aanze kupokea taalim, apokee elimu. Kwa hivyo anafundishwa kuswali hata kama swala yake haiko sawa. Atakapofika katika sinu albulugh, sasa huyu kijana wacha kumwamrisha yeye, ikiwa hakufanya anafaa afanywe nini? Anafaa kuandikiwa madhambi na anafaa kuandikiwa thawabu katika huo umri. Taban katika sinu tamyiz ya miaka 7 akifanya mazuri amefunguliwa mlango wa thawabu, na chini ya miaka hiyo 7 hata akiswali itakuwa ni practice, hana lolote, kwa sababu akili bado haijakuwa na rushd. Kwa hivyo pengine akili inaweza kutangulia. Salamatul hawas, sense zake ziko sawa, zaweza kutangulia. Bulughu da'wa, mashallah, yuko katika environment ya Kiislamu, kwa hivyo imani anaielewa. Lakini kilichobakia sasa kuingia katika almukallaf, imebakia ni umri, na huo umri ndio hizo the signs of the puberty ambao tutakuja kuzieleza siku ya leo. Kwa hivyo kama wanavyosema wanazuoni, albulugh kama tulivyoeleza ni kufika katika umri ambao kwamba anagawanya utoto wake kuingia katika umri ambao ni lazima yeye kufanya mambo alioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini signs zake ni moja katika mambo matatu. Signs of the puberty kama wanazuoni walivyoeleza ni moja katika mambo matatu. Jambo la kwanza wanasema ni ima kupatikane kuona ihtilam. Ihtilam fi sinni tasi ni kuota. Tukitafsiri lugha kwa lugha, ihtilam maana yake ni kuota. Min alhulm, kutokamana na dream. Hulm ni dream katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo utakuja kuona dream katika lugha ya Kiarabu kuna arruya ni dream, na alhulum pia ni dream. Lakini wanasema ruya ni asaliha, ni ndoto nzuri. Sheria sasa kilugha, ruya na hulm zote ni dream, zawezekana zikawa ni mbovu, zawezekana zikawa ni nzuri. Lakini katika asharia, sheria ikapambanua baina ya arruya na baina ya alhulm. Kwa hivyo mtu anapoota ndoto mbaya ikawa ni hulm, lakini anapoota ndoto nzuri anasema ni ruya. Kisoma kisa cha Sayyidina Yusuf alayhi salam, akizungumza suala la kuwa ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban, raaitu bimaana ru'ya, Nimeota ndoto ya kuonyeshwa, yani ni ndoto nzuri. Kwa hivyo ina maana hata Sayyidina Ismail baba yake Sayyidina Ibrahim alipomwambia mwanawe, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, kwa hivyo ali express ile ndoto kwa mwanawe kuwa ni ndoto nzuri. Kwa mimi nimeona katika ndoto kuwa mimi nakuchinja. Hiyo ndoto utatafsiri vipi kama kijana? Lakini katika lugha ya Kiarabu ya sheria unapotumia ru'ya bimaana ni ndoto nzuri. Ndoto ya kutisha ndio alhulm. Ndio hata wengine sema min hulumi, katika part of my dreams, katika mambo ambayo kwamba my vision, my mission, nataka niwe kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Lakini hulum katika lugha ya Kiarabu imetumika kama ndoto ambayo kwamba sio mzuri, isipokuwa katika istilah ya sheria ya fiqhi, ihtilam ni moja katika ya mambo yanayofuata. Ima mtu ameona katika ndoto yake, tafsiri tunaoitafsiri wet dream, okay? Na hii sharti yake ni mtu aote ndoto hiyo ambayo kwamba tukifika katika darasa hii kidogo huwa anakosa mazungumzo, kwa sababu kuna mazungumzo mengine lazima yawe wazi, na fiqhi maneno yake mara nyingi yako wazi. Tutajaribu kuwa wastaarabu kidogo katika kuchagua baadhi ya maneno, na penginepo baadaye tutakuwa tukitumia baadhi ya mafumbo, ingawa watoto wanatekana waelewe kinaga ubaga. Vijana walioko hapa leo sio ni vijana, naona vijana wachache sana leo, lakini hili darasa litakuwa linawahusu sana wao, ingawa ni vigumu sana kumweleza mtoto hii marhala kama hajaipata. Ni ngumu sana aweze kujua test au aweze kujua the signs of the puberty, na yeye bado hajafika katika marhala ya puberty, marhala ya bulugh. Kwa hivyo wanaeleza baadhi ya wanazuoni ni moja katika ya mambo yanayofuata. Jambo la kwanza, ima ameona ndoto, na ndoto yenyewe huwa ni ndoto ya jimaa, ni ndoto ya jinsia. Lakini ndoto hii pia katika sheria inahakikisha kuwa ndoto yenyewe baada ya wewe kuiona iwe ni lazima mwanamume au mwanamke aliyoona ndoto kupatikane kitendo cha al-imna, yani manii ya mtoke. Aweza kuota ndoto na penginepo hakuhisi chochote na wala manii haikumtoka. Kwa hivyo huyu bado ikiwa hajafika 15 years hatuwezi tukasema ihtalama, ingawa lugha ya ihtalama katika fiqhi ni aloona ndoto, lakini fiqhi yenyewe ni aliona ndoto maa nuzul, lazima awe ameteremsha yale maji, aima ni maji ya kiume ama ni maji ya kike ambao ni manii, na ndio asli ya mwanadamu. Hili ni moja, ima ameona ndoto ameonyeshwa, au pengine iwe ni nuzulu maniyin manaman au yaqadha, au kijana amefika umri wa miaka 9 na kwenda juu, awe ni msichana awe ni mvulana, akahisi nuzulu maniyin. Na hii for the first time pia kunatekana wale wazazi wawe karibu to explain what is going on. Kwa hivyo mtoto wa kike anaweza akahisi maji yamemtoka kwa mara ya kwanza ikiwa amefika umri wa miaka 7 na kwenda miaka 9 na kwenda juu, ima amelala ama ima yuko macho, hili linawezekana. Kwa hivyo likifanyika hilo, khalas, tayari ashaingia katika sinu albulugh na anakuwa ni mukallaf ikiwa ni 9 years and above. Hapa wanazuoni wakawa kidogo wana mvutano. Mvutano wa kwanza, nimesema tutatafuta kidogo lugha ambazo kwamba zina ustaarabu, lakini tukitumia kidogo mafumbo mtanielewa na inshallah mtanifikishia kwa niaba yangu. Ikiwa yale maji yako barabarani, okay, kama mtu anapohisi haja ndogo, mfano anajua sasa hivi haja yangu ndogo yaja, Unaweza ukazuia? Naam, unaweza kuzuia ikiwa muscles zako ziko sawa, ima ni muscles kwa mwanamke ama ni muscles kwa mwanamume, anaweza kuzuia. Lakini mtu anapokuwa mgonjwa au pengine mtu akawa mtu mzima au mwanamke ambaye kwamba keshajifungua kidogo, huwa kuna uhaba wa zile muscle kuzuia, na zina faida zake katika mambo mengine, si darasa yetu, lakini ina faida katika darasa la watu wazima ambapo hapa halitokuwa linatusaidia zaidi. Kwa hivyo yule mtoto sasa sio haja ndogo inampitia, sasa ni hiyo manii. Akahisi yaja, akazuia, akazirudisha mahali zilipotoka. Hapa wanazuoni wamekhtalifiana. Je, tutamhesabu kuwa ashaingia katika sinul bulugh ama bado? Baadhi wakasema madamu zishatoka mahali zilipo, yeye hakuruhusu tu zitoke nje, tayari ashaingia katika sinul bulugh. Baadhi wakasema la, madamu amezirudisha na hajafika miaka 15, basi bado hajafika katika sinul bulugh. Kitofaidika nini tukitaja mambo haya? Twafaidika mimi na wewe, mfano kama imetupitikia hili jambo tukajua, pengine the first time you may not recognize what is going on. Kwa mara ya kwanza huwezi kujua mpaka ikupitikie mara mbili mara tatu, kisha baadaye pengine kama kuna watu wazima wakakueleza, sasa wewe ushakuwa mtu mzima. Kwa hivyo utakuja kutambua, mimi tarehe fulani nilipopitikiwa na jambo fulani, tayari mimi nilikuwa ni mukallaf. Kwa hivyo kama mimi sikuswali hizo swala nitalazimika kuzifanyia qadha. Kama sikufunga zile siku nitabidi kuzifanyia qadha, lazima nizilipe. Mfano mtoto leo twamfundisha namna ya kufunga, ako katika umri wa miaka 9 ala sabili mithal. Alhamdulillah, watoto wetu miaka 7 huwa tayari wanaanza kufunga, lakini miaka 9 bado hajakuwa stable, anafunga siku moja anawacha, anafunga siku moja anawacha. Hizi signs zikapatikana, yeye ndiye anajua, lakini hajajua ni kitu gani kilichomtokea. Atakapokuja kujua, atajua mimi zile siku ambazo kwamba sikuzifunga katika ile Ramadhani ni lazima nizilipe, kwa sababu hiyo ni marhala ya mukallaf, mimi tayari nishaingia katika sinul bulugh. Kwa hivyo utazilipa kwa sababu tayari ushakuwa ni mukallafu bisharia, ulikuwa umekalifishwa na sheria na lazima uzifanye. Ni nini khitab ash-sharia? Sisi tuna kitu kinachoitwa khitab, na khitabu rabbani. Khitabu rabbani ni taujihat, ni maelekezo anayoelezwa almukallaf, na ashari' ni Allahu subhanahu wa ta'ala, na ashari' vile vile ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo utakuja kuonana na aya zinazoamrisha na utakuja kuona aya zinazokataza, utakuja kuona hadithi zinazoamrisha na hadithi zinazokataza. Huu mzunguko wa haya mazungumzo ndio anaitwa khitabu sharia, khitab ya Mwenyezi Mungu, ambayo khitabu hii ni khitab qadim azali, ni khitab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni qadim al-azali. Haya ni mazungumzo pengine yatakuwa yanaoana haraka sana na mada yetu ya wiki iliyopita, ambapo tulikuwa tunazungumza al-qadar, qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukataja al-qadar ni qada'ullah, hukmu aloipitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla khalqil khalqi, kabla ya kuumba viumbe. Kwa hivyo na khitab ya Mwenyezi Mungu ni qadim al-azali. Khitab ya Mwenyezi Mungu mfano Qur'ani ni khitab rabbani al-qadim al-azali. Kwa hivyo bado khitab ya Mwenyezi Mungu ipo kabla ya khalqi al-makhluqin, kabla ya kuumba viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tupata challenge kwa ma-atheist. Wanasema kwa hivyo kuna haja gani Kupatikane khitabu rabbani na almukallaf bado hajaumbwa? Yani ina faida gani wewe uandike sheria na yule mwenye anatakana kutabikisha sheria hayupo? Ni maswali yanawapata watoto wetu wanapokuwa katika universities, wakapambana na watu mbalimbali, na sisi sasa hivi tutapambana nao. Utakuja kuona maswali yanatoka kwa vijana wetu hawa hawa wa Kiislamu, au pengine wengine si Waislamu, au pengine sinema tunazoziangalia zingine zikawa zina ilhad ndani, zikawa zina questions, zikawa zinashawishi imani zetu. Yani wewe uwe na sheria, fanya usifanye, na yule ambaye kwamba anafaa kutabikisha, kuimplement hiyo sheria haujamuumba, kuna haja gani? It's a very tough question, lakini jawabu yake pia ipo. Kwa mimi tayari nishaamua nitaumba mwanadamu ambaye atakayetabikisha hii sheria. Hakuna tatizo lolote mimi kutengeneza sheria kabla ya kumuumba mwanadamu. Yani mwanadamu akija duniani aje tayari mukawan, alkaun kulluha, yani ulimwengu wote uko prepared, anasubiriwa yeye tu. Akija ataambiwa wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin wa hakadha. Yani akifika tayari anapewa nafasi, sheria ipo hapa na wewe namna ya kufuata ni 1 2 3, mafish mushkila, hakuna tatizo lolote. Kwa hivyo khitabu rabbani kama wanavyozungumza wanawazuoni, wanasema fa in iqtada alkhitabu, ile khitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa itapita kwa mipito ya kuamrisha jambo, in iqtada alkhitabu fi'la shay'in fahuwa amrun, ikiwa ile khitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaashiria kuamrisha jambo, basi lile jambo litakuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri zikagawanywa katika sehemu mbili. Hapa nisikizeni vizuri. Fa in kana ala sabili iltizam, ala sabili ilzam fahuwa wajib. Ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikija kwa namna ya ilzam, imelazimishwa, lazima ufanye. Hapa ndio wanazuoni wakasema wajib, ambao yuthabu tarikuhu, yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, anapewa thawabu aliyeifanya na anapewa madhambi, anaadhibiwa yule aliyewacha kufanya ile amri. Wa in kana ala sabili ghairi ilzam, ni amri lakini amri yenyewe haikuja kwa namna ya ulazima, wanazuoni wakasema itakuwa ni mandub, bimaana sunna. Kwa tushapata wajib, tushapata na sunna. Wajib kufanya ni lazima, ukifanya unapewa thawabu, na ni haramu kutoifanya, ukitoifanya utapewa madhambi. Hii ni wajib. Lakini ikiwa ala sabil ghairi ilzam, ni amri lakini sio ya lazima, hii inakuwa mandub, ay sunna, yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, anapewa thawabu yule anayefanya na haadhibiwi yule ambaye kwamba hatoifanya. Na ndio tutakuja kuona al-ahkam ash-shar'iyya, utakuja kuona ya kwanza ni wajib, kisha sunna, kisha wanaeleza wanazuoni fa in iqtada al-khitabu al-kaffa an shay, ikiwa ile khitab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Qur'ani au hadithi al-Qudsi au sunna za Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, iqtada al-kaffa an shay, imeonyesha wewe kutofanya kitu, fahuwa nahyu, itakuwa ni kitu ambacho kwamba ni nahi, ni makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza kufanya kitu fulani. Fa in kana ala sabili ilzam, ikiwa hiyo nahi imekuja kwa namna ya lazima, falwuqu'u fihi muharraman, kulifanya itakuwa ni haramu, ambayo alharamu yuaqabu fa'iluhu wa yuthabu tarikuhu, yule ambaye kwamba anafanya ya haramu anaadhibiwa na anayewacha haramu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa thawabu. Fa in kana ala sabili ilzam, wa in kana ala sabili ghairi ilzam, ikiwa sio namna ya ulazima, fahuwa makruhun, ile nahi itakuwa ni karaha, makruh.
Yani sheria inakutaka usifanye. Yuthabu tarikuhu wala yuaqabu fa'iluhu, yule mwenye kuacha makruh anapewa thawabu, na yule ambaye kwamba atakaifanya makruh hana madhambi. Kwa hivyo hii khitab ndio inaofungamana na mtu ambaye yuko katika sinul bulugh. Akifika katika sinul bulugh, ana mambo ambayo kwamba ni amri kwake wujuban, lazima ayafanye, na kuna mengine ni sunna kwake, ana khiari ya kufanya na kutofanya, na kuna yale ambayo kwamba ni haramu mutlaqan, ni haramu moja kwa moja, hafai kuzifanya, na kuna zile ambazo kwamba ni makruh, ni karaha kufanya, yeye ana khiari kufanya na kutofanya, ingawa sheria inamtaka asifanye. Kisha kuna kile cha katikati, mubah. Mubahun ni jambo ambalo kwamba haijakuja sheria ya kuamrisha, ima kwa kulazimisha au kwa sunna, au sheria kukataza kwa kulazimisha au kwa makruh, ikawa kati yake ni mubah. Yani wewe ukifanya hauna thawabu, hauna madhambi kwa kutoifanya na kutoifanya. Na hii inaja mengine, wengine wanakuambia kama kulala ni mubah, kula ni mubah, lakini wanazuoni wa atasawuf au wanazuoni wa tasfiyatul qulub, the purification of the heart, wanasema ikiwa utakuwa ni mtu mwenye akili unaweza ukapata thawabu katika kulala kwako ikiwa utafungamanisha na ania as-saliha. Kula kwako ukifungamanisha na ania saliha utapata thawabu. Wa hakadha, kama walivyoeleza wanawazuoni kadha wa kadha. Kwa hivyo kama wanavyoeleza baadhi ya wanawazuoni kwa tafsiri fupi tuliyoieleza hapa, ni kuwa alama za kubalighi ziko tatu. Tukasema ya kwanza ni aidha mtoto wa kiume ama wa kike aone ndoto ambao ndoto yenyewe ni alama ya manii yamemtoka, okay, ni ihtilam. Au mtoto wa kike aone ada yake ya mwezi imemjia. Kwa hivyo wanasema ni thalatha, ni tatu. Kwa hivyo ni ihtilam na khurujul mani, lakini maana yote ni mamoja. Kwa hivyo huyu ameona wet dreams, na baada ya wet dreams akaona kuna maji yamemtoka, aima ni mwanamke au ni mwanamume au ni mwanamke, na mwanamke hali yake ni hii peke yake, kuwa akiona ada yake ya mwezi tofauti na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ana ada yake ya mwezi. Hapa wanawazuoni wakamzungumza sahibu safina wakisema huyu bana ni bingwa katika kuchagua topic zake katika kitabu, kwa sababu utakuja kuona hizi alamatul bulugh ameziweka katika babu tahara, mlango wa tahara. Na tahara tutakuja kuelewa inshallah. Ma tahara kuna maji, na tahara kama wanavyozungumza kuna wale wanaosema nasema ni wasail at-tahara, kuna vyombo vinavyotumika katika kutahirisha, tutazieleza, na kuna maqasidu tahara na objectives za tahara. Kwa hivyo zile wasail wanazungumza ni alma, kuna maji, kuna alistinja bil hajar. Na hii alistinja bil hajar ingawa katika fiqh imetaja mawe, lakini tutakuja kueleza kwa mapana kuwa sio mawe peke yake, hata tissue paper zinafanya kazi katika swala hili. Hapa katika faida moja naikumbuka kisa cha kuchekesha kidogo, kuwa bwana mmoja Muhindi alikuwa na mfanyikazi wake anamuita Charo, ana duka, na mara nyingi ilikuwa Asian communities na Arab communities, mara nyingi ilikuwa mahali utakapowapata wanafanya biashara ni maduka. Basi akaja mtu dukani, yeye yuko nyuma huko, yuko katika pesa pale. Kwa hivyo Charo leta pesa, akaingia, hakuna mtu anashika kile kibenki chake cha pesa. Lakini akamwona Charo amezungumza na customer, customer ameshika njia amekwenda zake. Wa pili, wa tatu, wa nne. Mwenye duka Muhindi akaona sasa mimi I'm losing my customers.
Kamwita Charo, wewe naambia nini watu? Amekuja ametaka kitu fulani, hakuna, nimemwambia hakuna. Sasa ngoja nikupe skills za business, usiambie mtu hakuna. Ikiwa mtu amekuja kutaka kitu fulani na hakuna kweli, mwambie kuna kitu fulani. Mfano amekuja ametaka soda, hakuna rangi fulani, mwambie soda rangi fulani ndio ipo, anaweza kuchange mind. Lakini wewe kumwambia hakuna hakuna, wataona hii duka tunauza hakuna, na pengine ipo sisi stock baada ya mwezi ndio tunachukua. So kwa bahati nzuri, baada ya kupata hii skill, akaja mzungu katika duka, na duka ili lilikuwa lina kila kitu, kwa hivyo ni hardware, ina kila kitu. Kwa hivyo mwenye duka akamsikia mzungu anasema, may I have some tissues, tissue paper. Charo akienda katika stock pale hakuna tissue paper, lakini akiangalia katika hardware akapambana na sun paper, akamwambia sisi hatuna tissue paper, lakini what do you think, unaweza kutumia sandpaper? La ilaha illallah, hamkukuweko katika duka. Mzungu ameanza kutamka matusi yote, wewe vipi, wewe hivi. Sasa Mhindi anamwangalia yule bwana kwenye duka, Charo njoo, nini natokea? Akamwambia wewe umeniambia nisiseme hakuna. Sasa huyu bwana amekuja amesema tissue paper, mimi nimeangalia katika stock nikaona kuna sandpaper, nimemwambia. Kaambia Charo, funga vitu vyako, nenda zako, wewe utanifukuzia wafanyikazi, customer wote watapotea. Subhanallah. Kwa hivyo pia tissue paper inaingia katika mambo ya tahara, na tutakuja kueleza namna ya kuitumia, ingawa haitoshelezi tissue paper katika mlango wa al-istinja bil hajar. Kwa hivyo kuna alma, kisha kuna al-istinja bil hajar, kisha wanazungumza wanazuoni ad-dabgh. Dabgh ni kama ngozi za wanyama ambao kwamba tuwatumia. Ikiwa mnyama hakuchinjwa, pengine amefariki, na tukataka for example ni ng'ombe, nyama yake ni haram, lakini tumetaka kutumia ngozi yake ala sabili almithal, tunaweza kutahirisha ile ngozi kwa adabgh. Kwa hivyo hizi ni katika nyasila, katika wasail, kwa hivyo unasema dabgh. Kisha kuna atayammum, aturab, mchanga. Kwa hivyo haya yote unaweza kuyapata imma alwudhu, ukatumia maji ukapata alwudhu, na alghusl ukaoga kama una janaba ukapata, na pia ukatoa izalatu najasa kwa kutumia alistinja, au pengine istibaha lisala kwa kutumia atayammum, na haya tutaeleza katika mlango wake mkubwa. Kwa hivyo sahibu alkitab ameanza babu tahara kwa maana ya alamati albulugh. Kwa nini aanze the signs of puberty katika mlango wa tahara? Mtu asiyeelewa atakuja kuona huyu bwana ametupeleka katika topic nyingine tofauti. Lakini hapa ndio wanawazuoni wanasema huyu bwana ni bingwa na ni faqih, mwanachuoni aliyokamilika wa kifiki kweli kweli, kwa sababu mtu ambaye hajafika sinul bulugh au mukallaf, tahara yake haipiti. Sikizeni vizuri, yani hawezi kupata kitu kinaitwa at-tahara kwa maana tulizozieleza. Jamil, mtoto mdogo ambaye hajafika sinu at-tamyiz, akienda kutawadha, akimaliza kutawadha na ni chini ya miaka 7, sio alwudhu, haitwi alwudhu. Tamam. Mtoto chini ya miaka 9, mtoto chini ya miaka 9 akaona pengine the signs, imma ihtilam, akaota ndoto ya nuzulu mani, mani yake yakatoka, mfano chini ya miaka 9, haogi janaba. Kwa hivyo hata josho lake la janaba si josho la janaba. Twende kidogo mapana zaidi. Mtu hajasilimu, okay, pengine amefika miaka hiyo ya sinul bulugh wa hakadha, lakini ghairu mukallaf. Manake taklif tumesema Ni lazima bulughu da'wa na mlango uwe ni shahada, apige shahada. Tumeeleza katika darasa zetu za kwanza. Je, huyu bana anapokutana na mke wake anatoa janaba? Hawezi kutoa janaba, hata aoge kwa bahari, kwa sababu miongoni mwa hali ya kutoa janaba ni ania. Maanake alghuslu rukun zake ni mbili, kuoga nguzo zake ni mbili. Nguzo ya kwanza ni ania, na ile nia haiswihi isipokuwa kwa Muislamu. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hivyo anayesilimu mmoja katika Uislamu, ikiwa amesilimu at the age ambao kwamba signs of the puberty hazipo, kwanza huyu tulieleza sisi katika mazungumzo yetu ya kwanza kuwa sheria inamuona kama yeye bismillah mashaallah, yani amezaliwa katika Uislamu. Kwa hivyo kupiga shahada sisi tulieleza, sijui nani alikuwa darasani, tukasema kupiga shahada pia kuna masharti yake, na miongoni mwa masharti yake ni albulugh. Kwa hivyo mtu akiingia hapa leo, mtoto hajafika katika sinul bulugh na hajapata zile signs of the puberty, ana khiari kupiga shahada na kutopiga shahada. Yeye aingie msikitini aanze kuswali, akipiga shahada itamsaidia zaidi, lakini madamu ule umri wake haujafika, hayalazimiki na sheria yeye kupiga shahada. Kwa hivyo anapokuja mtu ambaye kwamba ni above that age, ni over 15 years, ima ni mwanamume au ni mwanamke, anapoingia katika Uislamu, yani nisikizeni vizuri sana, sikizeni vizuri sana. Anapopiga shahada, kuoga kwa sababu ya kusilimu ni sunna. Kwa hivyo kama kuna mahali anaweza kuoga, anaweza kuoga, lakini lile josho la kuingia katika Uislamu ni sunna. Lakini kama aliwahi kubalighi kwa namna tulozungumzia, yani 15 years tayari, au alikutana ni mwanamke amekutana na mwanamume, au mwanamume amekutana na mwanamke, au manii alimtoka, huyu atalazimika wujuban kuoga josho la kuondosha janaba. Sijui tumeelewana? Kwa hivyo sisi tunaposilimisha watu, wanatekana wale wanaposilimu. Je, mara nyingine pia kuna makosa yanafanyika sisi, eh? Kwa hivyo mtoto anachukuliwa pale kabla hajasilimu, anatawadhishwa, anaingizwa msikitini, okay, anaswali, kisha baada ya swala ndio anaambiwa piga shahada. Tamam. Na anapopiga shahada anatulia, anaswali hivyo hivyo, pengine au pengine alaks, amekuja watu wanataka kuswali, amepiga shahada, ametawadhishwa kule, sawa, amepiga shahada kisha anaswali na jamaa iliyoko hapa. Kuna makosa mara mbili. Kosa ya kwanza ni kuwa udhu wake haukusihi alipotawadha kabla hajasilimu. Kwa hivyo alipotawadha akaja hapa akapiga shahada, sasa ndiye akienda kutawadha udhu wake utakuwa sawa. Lakini tatizo lingine, ikiwa yuko katika sinul bulugh, ashabalighi, ina maana huyu lazima aoge wujuban, kwa sababu ametoka katika marhala nyingine ameingia katika marhala nyingine. Na hili si kwa Waislamu peke yao, hata Waislamu. Mfano kijana wako leo hakuona zile signs za puberty, ameturn 15 years kwa lunar calendar, aende akaoge yule mtoto, kwa sababu tayari yeye ameingia katika marhala mengine, aoge wujuban. Sijui hili linaeleweka. Kwa hivyo hapo atie nia, kwa sababu sasa ameingia katika umri mwingine, ashabalighi. Na kubalighi hapo tena ni josho lake ambalo kwamba analolioga. Kwa hivyo huyu bana ili aingie katika kutawadha, aingie katika kuoga, ameonyesha kwanza sheria inayotakikana kuchukuliwa kabla ya kutawadha na kabla ya kuoga, ambao ni the signs of the puberty, alama za nini? Za kubalighi. Kwa hivyo ina maana bongo lake liko mbali na elimu yake katika fiqh pia iko mbali, na Wanazuoni hapa wakawa wanazungumza kadhaya kadhaa kabla ya adhana, kama Ibn al-Mundhir, moja katika wanazuoni wakubwa wa fiqhi, wanasema wa ajma'u anna al-faraidha wal ahkama, wamekubaliana wanazuoni wa fiqhi kuwa faradhi ni sala, ni saumu, ni zaka, ni haji, wal ahkam, na hukumu zile za kisheria, tajibu ala almuhtalimi wal aqil, ni lazima tu kwa almuhtalim, yule ambaye kwamba ameingia katika sinul bulugh, wal aqil. Kwa hivyo hizi alama za signs of the puberty, kinachotangulia kabla the signs of the puberty ni al-aqil, awe na akili timamu. Kwa hivyo akipata zile akili yake kiwa timamu na amepata zile signs of the puberty, basi ujue alfaraid wal ahkam ash-shar'iyya tajibu alayhi, zile hukumu za kisheria na faradhi sasa yeye ni lazima zitekeleze. Tupo pamoja? Ibn al-Mundhir anazungumza swala hili. Na hapa pia kuna masala sijui wakati hautotutosheleza. Tukizungumza al-ahkam, al-ahkam ni kuwa yani ukifanya kosa kuna mahakama. Tunao sisi judiciary yetu ya Kiislamu ambayo itasikiliza kosa lako kisha itakuhukumu. Okay? Kwa hivyo ikiwa wewe haujafika katika sinu albulugh, zile ahkam sharia haziambatani na wewe. Lakini katika mutlafat, katika vitu ambavyo kwamba umeharibu, hii sheria haijakuachilia. Maanake kalamu ziko tatu. Kalamu ziko tatu. Nisikizeni vizuri. Kuna kalamu thawab, kuna kalamu ya thawabu. Hii kalamu ya thawabu inafunguliwa katika umri wa miaka 7. Kwa hivyo chini ya miaka 7 haandikiwi thawabu. Akifika miaka 7 anafunguliwa mlango wa thawabu. Okay? Kwa hivyo mlango wa thawabu imefungwa kwa mtu ambaye kwamba ni sinu tamyiz au sinu albulugh tahtahu, na pia mtu majnun, mtu mwenda wazimu, amepitwa akili zake haziko sawa. Kwa hivyo thawabu hana, iqab hana. Kwa hivyo akifanya makosa haadhibiwi, hahukumiwi, ndio katika ahkam. Na qalamul mutlafat, qalamul mutlafat imefunguliwa kuanzia mwanzo, hizi mbili ndio zimefungwa. Okay? Kwa hivyo kijana akaingia hapa msikitini, akapanda pale juu, akavunja kioo, atatulipa. Aidha anazo yeye au walii wake, mzazi wake, kijana ameharibu. Lakini kumchukua kumpeleka kotini, kumfunga hatutoweza. Lakini vitu alivyoharibu lazima alipe. Hizi zinaitwa ahkam. Ameingia mtu mwenda wazimu ndani hapa, akili zimempanda kule, akaingia hapa akavunja vunja vioo vyote, Mungu asijalie. Kwa hivyo tukihakikisha akili zake sio timamu kihakika, atatulipa vioo vyote hivi. Kwa hivyo yule walii wake, msimamizi wake, mahala alipo, atakuja ataambia, bwana angalia, sisi hatumpeleki kotini huyu kwa sababu akili yake haimo, lakini expenditure yetu hapa, expenses zetu hapa ni a million shillings, mtalipa. Okay? Kwa hivyo mtoto pia hivyo hivyo, ambaye hajafika katika hiyo sinul bulugh, akiharibu jambo atalipa, ama na kama hatalipa itaandikwa katika koti. Atakapofika kuwa mtu mzima akaanza kupokea the first salary, the second salary, zitakuwa deducted katika sheria ya Kiislamu ili kulipa kile kitu ambacho kwamba alichokuwa amekipita amekibadilisha. Hii nyingine tumesema ni thawabu. Thawabu ataanza kupata katika miaka 7, na kama ni chini ya miaka 7 thawabu hana. Iqab, madhambi hana mpaka balighi. Kwa hivyo miaka 7 amefunguliwa thawabu, lakini iqab, madhambi haandikiwi mpaka atakapofika katika the signs of the puberty. Kwa hivyo hata kama ni 10 years hana madhambi ikiwa hana zile signs of the puberty. Okay? Mpaka apate zile signs of the puberty, na hizi zitakuwa zimeelezwa vizuri kwa mlango muhimu. Nina jawabu natekana kujibu katika darasa letu tuliulizwa wiki iliyopita kuhusu donation of organs, human organs katika sheria. Kwa hivyo baada ya adhana tutaeleza hilo biidhnillahi taala.
Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Swali tulilopata wiki iliyopita tukasema inshallah tutajaribu kulijibu wiki hii, ilikuwa ni swali linalofungamana na atabarru au donation za human organs katika sheria. Kwanza hili jambo ni amrun mukhtalafun lada ulama, ni swali kuna tofauti kubwa sana katika mitizamo ya wanazuoni, na mimi kauli ambayo kwamba naiona mpaka sasa ni nzito kwa wanawazuoni ni kuwa la yajuz, haifai. Tutaeleza kwa nini, eh? Ingawa kuna kauli ya pili kuwa katika almuasirin, yani alqadaya au qadaya fiqhia almuasira au muasira, mambo za fiqhi za hivi sasa za karne hii. Wale wanaosema kuwa la yajuz na hoja yao ni nzito, na nimetizama katika fuqaha wetu hata ulama muasirin, wanasema kuwa mwili wa mwanadamu sio milki yake. Okay, si milki yako kama vile mali. Mali unaweza kumiliki gari, unaweza kumiliki nyumba, unaweza kumiliki pesa, na sheria imekupa nafasi ya kutumia muamala almaliya, ambapo pia ni katika kadhaya muasira, ni kadhaya fiqhia muasira. Leo katika maswali mengi yanayokuja ni Islamic banking, na ni suala lina utata mkubwa sana. Kuna wengine wanatumia jina la Islamic banking, lakini muamala ndani yake, chini yake hakuna Islamic banking. Kwa hivyo ni jukumu la ulama, na hili nalizungumza, ni jukumu la ulama waweze kuguide wale wafuasi wa Kiislamu kwa namna gani ya kuweza kufanya miamala yao iwe sahihi. Kwa hiyo it's part of our life. Tayib, kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wakasema mwili wa mwanadamu haimiliki, I don't own my body. Na ndio utakuja kuona aya nyingi zimekuja zikaeleza kuwa mimi sina haki hata ya kutoa jicho nikapeleka mara kadhaa, sina haki hiyo kwa sababu huu mwili si wangu. Kwa hivyo suala mfano kama hili neno donation of organs, hili tamko liko katika muamalat, bimaana atabarru, na pengine tabarru yenyewe unaitoa ili iwe ni hiba, hiba iwe ni gift. Kwa hivyo ni mustalah utakuja kuiona ni mustalah katika almuamalat. Kwa hivyo ina sheria zake, na miongoni mwa sheria zake ni almilkiya, ownership. Kwa hivyo mimi nataka kudonate nyumba yangu. Kwa hivyo sharti, miongoni mwa sharti za mimi kudonate kunaangaliwa ownership ya ile nyumba. Je, do I own? Unakuja kuona kama haui own, you cannot donate something that you don't own it. So neno la donation katika organs kwa hawa wanazuoni wana feel haiwezekani, kwa sababu mimi mwili wangu sina haki nayo, mimi sina milkia, mimi sijaioni hii mwili wangu. Kwa hivyo kutoa jicho, sawa niko hai, sijaruhusiwa na sheria, au kutoa viungo vingine, wanazuoni katika hili kauli baadhi wamesema la, ni kauli ambayo kwamba mamnuu mutlaqan katika upande wao. Wakasema na anapofariki mtu kadhia inakwenda kwa mawarithi wake. Ikiwa mimi nilipokuwa niko hai siku own mwili wangu, mawarithi wangu hawezi kuwa na haki katika mwili wangu. Haya ni masala katika maneno ya wanazuoni. Kwa hivyo hana uwezo mrithi wangu ama ni mwanangu aje aseme mimi na donate kiungo au viungo vya mzazi wangu kwa sababu amefariki. Hili ni kauli ina nguvu sana katika kauli za wanazuoni wa fiqhi. Kauli ya pili ambao ni kadhia muasira, wakasema la yafaa katika ijtihadi yao, nasema inafaa kudonate, na wakasema adhararu, yani imefika katika kadhia mustala, yani katika qawaid fiqhiyya wanazungumza kwa mara nyingine madhara yakiwa ni mengi, tubihu almahdhurat, almahdhurat tubihu, ايوه المحظورات ايش ماذا يقول؟ Nani atanikumbusha qaida fiqhiyya? Ni kuwa tunapopata madhara mara nyingine yanaweza kuhalalisha. Kama kwa mfano kula mbwa ama kula nguruwe ni haram, lakini ikifika wakati mimi siwezi kuishi mpaka nile nguruwe, sheria imeniruhusa, faman iturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Kwa baadhi ya wanazuoni wakasema mlango huu upo kwa sababu ni kadhia muasira, hakuna nasi as-sarih katika Qur'ani ama hadithi za Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam zilizokataza moja kwa moja, lakini wakaweka masharti. Sharti ya kwanza ni kwa yule ambayo kwamba anataka donation iwe kweli fi haja masa, awe anahitajia kiungo maalum, bila hicho kiungo pengine anaweza kufariki. Kwa hii ni hali ya kwanza. Nisema sharti ya kwanza ni yule mtu ambaye anataka hiyo donation, na hii suala la donation bimaana la tuba, hauuzi. Kwa hivyo moja kwa moja imeonyesha na ni sharti wameieleza wao. Kwa hivyo ionyeshe kwa yule mtu ambaye kwamba anahitajia kiungo, anahitajia haja masa, yani ni dharura, bila hiyo atafariki. Ya pili ni almubarri, the donor, yule anayetoa kiungo, iwe kiungo chake kile atakachokitoa hakitomletea madhara ya aina yeyote. Kama leo baadhi ya wanasayansi wa tiba, madaktari wanatuambia kuwa you can survive na figo moja, figo ziko mbili, sema mtu anaweza kusurvive. Lakini juzi I had a discussion with a doctor, yani masala subhanallah yamepita katika haya masiku. Daktari anasema pia lazima kuangaliwe history, manake mara nyingine unaweza kufanya transfer ya organ ikaingia katika mwili wa mtu, na penginepo yule mtu katika historia ya familia yao alikuwa na maradhi, wewe badala ya kuleta utatuzi wa suluhisho ukasababisha pengine kwa yule uliotoa kwake, na huyu pia atakuwa na rithi maradhi ya fulani. Kwa hivyo kupitie processes za kidaktari za kisawasawa, angaliwe mtu siha yake iko vipi, na katika sheria walizozieleza. Kwa hivyo ikiwa mimi kutoa figo yangu moja haitonidhuru baada ya kupitia mikakati ya kitiba ya kisawasawa, na huyo ambaye kwamba anahitajia donation yangu bila mimi kumpa anaweza kufariki. Haya masala katika baadhi ya hawa wanazuoni wamesema ni amrun jaiz, ni jambo linawezekana. Sharti ya tatu, alla tubaa, isiwe ni biashara. Kwa hivyo utakuja kuona hata sheria leo yetu ya Kenya ni kuwa ni haramu mpaka sasa mtu kuuza organs zake, ni haramu hata katika constitution yetu alhamdulillah. Lakini ni suala hivi leo linaangaliwa katika donation, na hii katika donation pia nimefurahi katika discussion ya tizamo, yani kwa ufupi sasa hivi iwe ni relatives, iwe ni alaqarib, watu wa ndugu na mtu wake, ambayo mimi naweza kutoa kwa ajili ya babangu. Lakini pengine leo katika shaka zinazoangaliwa na madaktari na penginepo na vyombo vya usalama, wasema yawaje mfanyikazi anataka kutoa donation ya organ zake kumpa bosi wake. What is the connection? Kwa hivyo ina maana huyu ashahongwa kwa sababu ya umaskini wake, ashapewa pesa. Kwa hivyo zinahatarisha wale ndugu zetu ambao kwamba wako katika hali za dunia au hali za umaskini, wakaenda wakafanyiwa kadha wa kadha, wakashawishiwa na pesa na zikaleta tatizo kubwa. Kwa hivyo mpaka sasa kauli ambayo kwamba zote mbili nilizozitaja na hawa waliotaja ni kuwa awe yule anahitajia kweli, na huyo ambaye kwamba atadonate awe ni mtu ambaye kwamba hatodhurika na isiwe ni ya biashara.
Na hiyo maana ya biashara pengine tuongeze iwe ni relatives, kwa sababu leo utakuja kuona kadhia ya Falastini, kwa wale wanaofuatiliza, wale waliouawa, utasikia organs zao nyingi katika mwili hazipo, moyo hakuna, figo hazipo. Kwa hivyo ni mara nyingine kuwalipuliwa, kusemekana kuna vita, lakini kuna mwanandani. Okay, hili swala letu la Shakahola katika kauli zingine sina hakika nayo, lakini kuna usemi, kuna baadhi ya mili imepatikana hazina organs. Okay, kwa hivyo kuna biashara ya human trafficking inakwenda kwa kiasi kikubwa sana katika sheria yetu. Alhamdulillah, mpaka sasa Kenya haijaliruhusu hili jambo moja kwa moja, na kama litapatikana katika haya masala tuliyozungumza, mimi kauli ninayoiona ina nguvu mpaka sasa ni kauli ya kuwa ni haramu. Okay, kwa hivyo haifai mtu kama amepatwa na hilo jambo afanye subra, itakuwa ni katika zile qadar za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nimependa niwe ni mwadilifu katika haya masala. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi wafiqna lima tuhibbu wa tarda 'anna alayhi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.